Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tambue uwepo wa mwanawazuoni wetu Sheikh Uthman, imamu miongoni mwa maimamu wa msikiti wa Mtoro mjini kule Kariakoo. Lakini pia nitambue uwepo wa mheshimiwa mbunge wetu na waziri Mheshimiwa Kitila Mkumbo.
Miundombinu akishakuwa mtu mmoja lazima ifeli.
Kwa haraka haraka pia nitambue uwepo wa meya wetu Mheshimiwa Mlaki na madiwani wote.
Kila kitu anafanya yeye. Sasa ile issue ilikuwa ya muda mrefu ishakamilika.
Nitambue uwepo wa baraza langu la mashekh, katibu pamoja na wenzake wote ambao wako hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa mashekhe wa kata wote. Nitakwenda kwa haraka haraka kidogo sababu ya muda wenyewe umekwenda sana. Na nitambue uwepo wa JUVIKIBA waliotuandalia hadhara hii tukufu nzuri kiasi hichi. Na JUWAKITA pia nitambue uwepo wao na vijana wetu wote ambao wako hapa na wazee wetu kina mzee Hanja na wengineo na kila aliyehudhuria katika hadhara hii. Nitosheke na wala dhikrullahi akbar,
Unaijua hiyo inavyozalishaga?
utaji wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo kila mmoja Mungu amemwona na amemtaja yuko katika hadhara hii.
Kanisababisha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kawaida umoja na ushirikiano kama huu ndio unaotakiwa katika dini, unatakiwa, unahitajika huo, lakini katika dunia pia unahitajika, na hakuna kitu kama umoja. Nakumbuka kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aljamaatu rahma au aljamaatu rahma wal furqatu adhab. Umoja ni rahma, ni neema, ni kila kitu umoja. Na hata hawa mabwana hawa JUVIKIBA wameshirikiana, wametengeneza umoja. Hakuna kitu kama umoja, nimesema. Ukitaka uone umoja ndio kila kitu, muangalie simba alivyokuwa jemedari. Ushirikiano wa siafu wanamuua simba na uhodari wake. Sallu ala nabii. Kwa hiyo siafu ni wadogo kweli kweli, lakini kwa ajili ya ule ushirikiano wao na umoja wao wanaweza kumuua jemedari simba. Alafu dunia hii leo ilipofikia, mataifa yanaungana. Hiyo yote ni kutengeneza nguvu. Na sisi watu wa Ubungo tuungane bila kujali uko katika kada gani wewe. Ukiwa wewe ni shekhe wa kata au imamu wa msikiti, usipuuze mashirikiano ya waumini wako. Shekhe wa kata, usiwapuuze wale watu unawaongoza, wanakuzidi hata maarifa wakati mwingine na wanafaa zaidi, lakini wewe umetangulizwa tu. Shirikiana nao katika kazi zako, usiwaache hivi hivi, utafeli. Na wote basi JUVIKIBA, viongozi wetu wa JUVIKIBA, hakikisheni mnashirikiana kisawasawa na watu wenu, msiwapuuze. Ushirikiano ndio kila kitu. Hakuna jambo linalokuwa likafanikiwa bila ushirikiano. Usimpuuze mtu. Kuna kisa jana tulikuwa na Mheshimiwa Mufti, anasema usimpuuze hata akiwa mdogo kiasi gani. Tembo, kumbe tembo na nguvu zake zote zile anauawa na chura. Chura, chura jamani, chura dhaifu anamuaje tembo? Nahimiza ushirikiano. Lakini tukija pia kwa wenzetu hawa, viongozi wetu hawa wa chama na serikali, na wenyewe nitawahusia, maanake mimi ni mzee sasa hivi. Mheshimiwa Kitila Mkumbo, mimi mzee, kwa sababu napiga piga huyu mdogo sana kwangu, mimi napiga niko mbali hivi, kama nishaanza kupiga piga hodi kwenye 50, si mzee mimi? Sasa tunazingatia mzee ni mtu ambaye tayari ana miaka zaidi ya 40 40. Kwa hiyo na mimi napiga piga hodi kwenye 50.
Kwa hiyo niwaombe pia viongozi wetu tuliowatanguliza wa chama na serikali, wajali, wawajali watu wanaowaongoza, wasiwapuuze. Unaweza ukampuuza mtu kwa itikadi zetu sisi, kumbe ndio walii, yaani ndio mtu ambaye yuko karibu na Mungu, ukaanguka pale pale. Sisi kiheshima zetu za kidini tunaambiwa hata mtu unayemwona cha pombe wa mwisho majalalani kila siku usimdharau, kwa sababu yule ndio unaweza ukanufaika wewe ukawa mtu kupitia yule. Kwa hiyo haya nawaambia watu wote wa Ubungo, sisi Ubungo tunazidi kusifiwa, Sheikh Walid katusifu hapa kwa sababu tunashirikiana. Tuendelee kushirikiana, tusidharau misaada ya wadogo wadogo waliotupa hivi. Mheshimiwa Mlaki, tumekusaidia sisi na wewe unajua sikusuti, na wewe tusaidie. Annasu binnasi, yani mtu na mtu, kila mtu ukimwona mtu anamtegemea mwenzake. Yaani ukimwona mtu jua ni kutokana na watu. Hapa sisi sote tunatokana na watu, bila watu tusingekuwepo. Kwa hiyo mimi nawahusia Mheshimiwa mbunge, nakuhusia ikibidi wewe ni mdogo wangu au kaka yangu, lakini nakuhusia pia tusijali misaada ya watu waliotupa. Yaani ile misaada tuijali kweli kweli, tusije tukampuuza mtu hata mmoja. Mzee Mwinyi alikuwa na maneno yake, anasema mtu ni hadithi, angalia unazungumzwaje. Mimi hakuna kitu nachoogopa kama kuzungumza vibaya kabisa kabisa. Na wahusia wana Ubungo wote, viongozi na wale ambao si viongozi, tutengenezeni dhikra na hasana, utajo mwema kwa watu wetu tunaowaongoza. Imamu, tengeneza dhikra na hasana kwa maamuma wako. Sheikh wa kata, hakikisha wale unaoongoza mle kuna mashekhe wa kata wengi tu. Sheikh wa wilaya ndio mimi hapa, ndiye mwenyewe mwajua. Mimi nawaheshimu hawa mashehe zangu wa kata na karibia hata kuwachukulia viatu vyao, kwa sababu najua hawa ndio mimi nakuwa shekhe, bila wao mimi nakuwa shekhe kupitia wao. Mheshimiwa Mlaki unakuwa meya kupitia wao, hao watu. Watu ndio wanakufanya wewe ukawa kiongozi. Naongea maneno kiongozi ongozi kidogo, mnivumilie. Mheshimiwa mbunge ni hivyo. Watu bila watu huwezi kuwa kiongozi. Sallu ala nabii. Mimi yangu ni haya, Sheikh Othmani, nikuombe na wewe uje hapa uzungumze yale utakayoyaona wewe. Hatukupangii mada. Wenyewe wana mada yao hii, mambo ya utii wanazungumzia. Atiu Allah wa atiu Rasul. Uone utii ulivyokuwa na nguvu. Atiu Allah wa atiu Rasul. Mwenyezi Mungu ni fundi, angesema tu atiu Allah wa Rasul, lakini akasema atiu Allah, akairudia tena wa atiu Rasul wa ulil amri minkum. Ndio mada waliochagua vijana, sijui wanalenga nini. Kwa hiyo mheshimiwa, ndio uchukue hii mic ili uitosheleze mhadhara yetu. Mimi zangu ni nyasia tu zishapita. Wal kamalu lillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.